Hali gani mwanamichezo, karibu sana hapa ni Msami TV. Tumekuja kuzungumza na Sheby Simba baada ya kile ambacho kimetokea katika ligi ya mabingwa kwa maana ya Afrika pamoja na ligi ya shirikisho Afrika vile vile, ambao ni michuano miwili inayosimamiwa na shirikisho la mpira Afrika kwa maana ya CAF. Naenda kuzungumza na Sheby Simba kuhusiana na kikosi chake, mchezo ulikuwaje na anaona taswira ya kuingia hatua ya makundi kunako michuano ya shirikisho. Kaka Sheby Simba, mambo vipi?
Eh bana, mambo vipi kaka?
Shwari.
Kama kawaida ndugu yangu.
Gudi.
Ah, bayo bwela kaka.
Baya?
Bayo bwela.
Bwana, jana mmecheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya na uwanja ulikuwa ni full house. Kulikuwa kuna mashabiki fulani hivi wenye vibe wanaitwa Flame Boy, lakini tukiacha huko, mchezo kwako ulionaje na sare mlioipata bila kufungana kwa hiyo inatoa taswira gani kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Ah, nafikiri sare ambayo tumepata sisi kama Simba ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu tumeenda Tripoli kwa target kubwa mbili. Tukapata ushindi plan A, plan B tukiukosa ushindi tukapate sare. Lakini wakati tunatafuta ushindi lazima tucheze kikubwa. Hatuwezi kujiachia tukaachia mianya huko. Kwa hiyo tumecheza kikubwa, tumepata alama ambazo tulistahili kuzipata. Tripoli, Al Ahli Tripoli ni moja kati ya vilabu ambavyo kwenye kombe la shirikisho vinapewa nafasi, sio tu nafasi ya kufanya vizuri, bali vinapewa nafasi.
Al Ahli Tripoli umesema ni moja kati ya timu ambayo inapewa nafasi kubwa, lakini pia rekodi inaonyesha wameshawahi kufika katika hatua ya nusu fainali.
Nafikiri ukizungumzia Al Ahli Tripoli ni moja kati ya vilabu ambao season hii 24-25 wanapewa nafasi ya kwenda kutoa taji la shirikisho barani Afrika. Yeah. Moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi akiwemo pia Al Ahli Tripoli. Klabu ya kwanza ilikuwa ni Zamalek, ya pili ni Simba Sports. Hawa Tripoli pia wapo. Kwa hiyo kupata matokeo ya sare dhidi ya klabu ngumu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwenye usajili wa season hii, tena kwenye ardhi yake ya nyumbani, sio jambo dogo kaka. Mashabiki 44,000 pale wamefurika na muda ni fujo. Nafikiri kilichotokea kila mtu aliona. Lakini moja ya kitu ambacho tunajipongeza kama Simba ni kuwa wakubwa barani Afrika. Ukishakuwa mkubwa lazima utaweza kubalance ile pressure, kwamba Mwarabu zamani ukienda pale kwa fujo zile unapigwa hata 4. Yaani zile fujo zile ukiingia unapigwa 4 pale, 4 5. Lakini Simba tumeweza kubalance ile pressure, tumecheza vizuri, tumetoka na alama moja. Kwa tukirudi Benjamin Mkapa sasa, nafikiri kuanzia dakika 70 kwenye ile game ya jana wale Waarabu walicharuka sana. Kwa sababu walijua kwamba dakika 90 za Benjamin Mkapa ni za moto.
Tanuli.
Tanuli la moto hapo. Kwa tunaendaje Benjamin Mkapa? Kwanza lazima twende tukiwa angalau tuna chochote kitu mkononi. Tupate hadi goli hili, goli moja. Kwa kuwa Mwalimu Fadlu Davids alikuwa ni mwalimu wa mbinu, alishausoma mchezo kwamba wale jamaa wana mashine zao mbili. Yule Krawa na yule kipara ambaye anatumia left footer yule. Kwamba Imrani ya. Kwamba hawa tutacheza labda dakika first half, tutamwangalia Simba anachezaje. Lakini tukija kipindi cha pili sasa, nikiingiza hizi mashine tunaenda kufanyaje? Kumaliza shughuli. Sitoka washachoka Simba. Kwa hiyo mwalimu naye akaanza na Master Kagoma na Fernandez master huyo. Kwa baada ya kuona fujo za wale Waarabu, akamtia Fabrice Luamba Ngoma, akamtia Augustine Okejepha. Maana yake tayari unaongeza nondo, tukuje kublock na sisi. Kimatokeo Simba 90% amefanikiwa. Kwa sababu kwenye michuano ya Afrika ama football jinsi ilivyo duniani kote, kila mtu huwaga anatamba nyumbani kwake. Tumecheza dhidi ya timu ambayo ina striker mmoja bilioni 4 na
Mabululu.
Mabululu. Na tumemwona kwenye AFCON huyu jamaa aliwapiga mpaka Algeria. Ana balaa. Unakwenda unamzuia Mabululu, no goal. Ndani ya dakika 90. Uone kama tayari kwamba wewe ni mkubwa. Kwa sababu kitu ambacho tumeenda kukifanya jana kwamba Simba Afrika nafasi ya 6 CAF ranking. Al Ahli Tripoli nafikiri wako mbali. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo ina uwekezaji mkubwa ama ina budget kubwa ya usajili dhidi ya timu bora ambayo ina budget usajili wa wastani.
Unakwenda unamtumia Yusuf Kagoma, na ndio maana mimi ni mtu wa kwanza kuambia kwamba watu wa Yanga akili hawana.
Wewe ni mtu wa kwanza kuambia watu wa Yanga akili hawana. Kumaanisha nini?
Yusuf Kagoma unatoka na makaratasi ya mkataba, unaonyesha makaratasi umemsainisha Kagoma mkataba wa milioni 30. Yusuf Kagoma milioni 30. Hivi ukiangalia performance ya Kagoma na hiyo thamani wanaosema wao vinaendana?
Sifahamu.
Yaani wewe ndio GSM tunakuambia sasa bwana kamsajili Kagoma utapeleka ofa milioni 30.
Kumbe haikutakiwa iwe milioni 30. Ilitakiwa iwe shilingi ngapi?
Mzize amekula shilingi ngapi? Hela si ipo? Yaani at least ungeniambia ofa ya Kagoma amepewa milioni 150. Kazi zote chafu ilikuwa anafanya nani jana hapa nani?
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma. Kazi zote zile chafu.
Sergio Busquets wa Simba.
Yaani ananikumbusha mtu mmoja anaitwa Yannick Bangala. Season ya kwanza kabisa nani Premier League ya Tanzania. Alifanya kazi moja hatari sana ndani ya Yanga hapo. Asa Bangala alikuja Yanga kwa milioni 30. Kagoma, sifa za Yusuf Kagoma ni aina ya defensive midfield ambaye kwanza anatembea na hatari. Hatari ipo kulia, ataenda kuongeza namba. Hatari ipo kushoto, ataenda kuongeza namba. Hatari inapita katikati, tayari ashainusa. Kupata viungo wakabaji ambao wananusa hatari ni wachache. Kagoma anatembea na center back namba 4, anatembea na namba 8. Anaruka na fullback 2 na 3. Maana yake tayari ni kiungo ambaye ni full package. Anakata umeme, anagonga pasi. Yusuf Kagoma. Halafu leo yaje mtu anataka msajili Kagoma kwa milioni 30. Maana yake tayari kwamba kuna siku nilikuambia ilibidi Kagoma kama angempata ndo angeenda kuwa mbadala wa Aucho ndani ya timu yao. Kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya Aucho, Kagoma anafanya mara mbili. Umeelewa? Yaani kile kitu ambacho anakifanya Khalid Aucho ambaye kwao ndo defensive bora kwao.
Daktari wa mpira. Si sio daktari wa football.
Nani kambele hicho cheo?
Kwa hiyo sasa kuona kataa kwa sio daktari wa mpira.
Nani Aucho daktari wa mpira? Si bora tungempa Feitoto hilo jina?
Au sio? Petros Zanzibar Finance Maestro.
Sasa kama kuna udaktari hivi, wewe nikuulize swali tu dogo mwandishi. Deborah Fernandez Mavambo na Aucho, wewe mpe mtu mmoja chocho daktari hapo, nampa nani? Wewe mwandishi sasa.
Sasa si mtu yeye kashaanza na cheo chake tayari. Tangu anafika.
Kapewa na nani? Hivi wewe Yanga wakupe cheo alafu kikubali?
Tangu anafika.
Kaka, Yanga ni timu ambayo inakurupuka kila siku. Aso ya nani Jimmy Kindoki ampe mchezaji jina, alafu tuseme kwamba ni la kweli.
Kwa hiyo Deborah kuitwa disconnector fresh.
Inabidi majina yote mazuri. Aitwe Deborah Fernandez Mavambo. Jana umeona shughuli ndugu yangu.
Kuna muda mbona alipotea?
Hakupotea, ni pressure mpinzani. Kaka, ule mpira ni mpira wa mbinu. Wale Waarabu kimbinu ambavyo waliingia uwanjani kwamba walijua Simba wakiwa na mpira wanakuwa speed, wana wachezaji wengi ambao ni sharpness, kwamba akiwa mali watu ni hivi. Kwa hiyo walichokifanya kipindi cha kwanza, wakichukua mali zinapigwa moja mbili, pa inapigwa, imehamishwa, imepelekwa. Wakati tunapiga pasi kwenye eneo lako, sisi Simba tunafanyaje? Tunarudi. Sawa, tunakuja kuongeza namba kwenye eneo letu. Kwa hiyo ikawa inajaribu kupiga zile penetration pass zile. Lakini ukipiga zile mara nyingi zinafeli. Tunaondokaje kwenda kuivuka defense ya Simba? Ndio muda ambao uliona kama Fernandez alipotea kwa sababu anakuwa anasafa sana. Kwamba akienda imepigwa pale imerudishwa, lakini kwa hachoki. Bado anaendelea kufanyaje? Anaendelea kuzifuata. Lakini muda ambao alipata nafasi, mimi nafikiri kama Joshua Mutale na Edwin Balua wangelikuwa makini na speed na utulivu kwenye mechi ya jana, mimi nafikiri kuhusu Jean Charles na Mavambo kwa tunaongea vitu vingine saizi hapa. Kwa sababu kuna muda kile ambacho kimetufelisha ni kitu hichi kimoja tu, wings. Na hapa ndo naanza kuelewa uongozi ulivyokuwa una force usajili wa nani?
Wa Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu. Kama jana una Elia Mpanzu pale unamaliza game pale pale.
Kwa hiyo kumbe winga hizi ziliwafilisha jana.
Maenga alitufilisha jana. Tunamuona Barua Anachukua mali baada ya kuforce. Unajua moja ya mtu ambaye anatakiwa mtie mpinzani njaa ni Winks, kwamba huyu anatakiwa akapunguze spidi za wapinzani. Baro yuko hakimbiza, akichukua mali anageuka eneo lake, akichukua mpira Joshua Mutale akizunguka tu ashachukua mali ashaondoka. Hiyo unamchukua mmoja unamtangulizia mbele unamkimbiza, tunaondoka. Lakini yote kwa sababu jana tumecheza kwa tahadhari, sio mbaya.